Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham, Mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 Serikali kupitia Programu ya Kuendeleza Sekta ya Kilimo Awamu ya Pili kwa maana ya SADP2 inaendelea kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika skimu za Euga Ulanga hekta 440, Minepa Ulanga hekta 1800 na Lupilo Ulanga hekta 3000. Mara baada ya zoezi la upembuzi yakinifu kukamilika, skimu hizi zitaanza kujengwa kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa serikali imeliongezea bonde la Mto Kilombero kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwa hiyo wananchi wa maeneo hayo wamekosa maeneo kwa ajili ya kilimo. Je, ni lini serikali itaenda kujenga miradi mikubwa ili kutoa fursa kwa wananchi wa jimbo la Ulanga hususan kwenye kata za Kichangani, Milola, Minepa ili kupata sehemu ya uhakika ya uzalishaji mali? Swali la pili, ni lini serikali itatoa fedha kwa ajili ya kuboresha na kuendeleza mradi wa skimu ya umwagiliaji ya Minepa yenye ukubwa zaidi ya hekta 1800 ili kutoa fursa kwa wananchi wa vijiji hivyo kupata sehemu kubwa ya uzalishaji mali? Asante.
Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza kama nilivyojibu katika swali langu la msingi kwamba skimu ya Minepa tunafanya upembuzi yakinifu na tunajua umuhimu wa skimu hiyo kwa sababu ina hekta karibu 1800. Kwa wakishamaliza watu wetu, sisi jukumu letu ni kutafuta fedha na tutaanza ujenzi mara moja kwa sababu ya umuhimu huo. Lakini kwa sababu hii kwenye swali lake la kwanza vile vile alipouliza kuhusu eneo la bonde Kilombero na zile kata za Kichangani, Milola na Minepa, wananchi bado wanahitaji. Kwa hiyo sisi bado tuko huko tunafanya upembuzi yakinifu. Tukishakamilisha tu tutatoa taarifa hata kwa mbunge mwenyewe na wilaya yake, lakini vile vile tutatafuta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.